Wizara ya Ulinzi huko Moscow imetangaza leo kwamba Urusi imefanya mashambulizi kwenye makao makuu ya jeshi la Ukraine yanayoongoza wanajeshi katika eneo la kusini la mbele. Katika taarifa yake siku ya Jumatano, wizara hiyo ilisema kwamba vifaa vya kijeshi, wanajeshi wa Ukraine pamoja na vifaa vya ujenzi vilikumbwa na mashambulizi ya anga, makombora pamoja na mizinga. Mapema siku hiyo, likinukuu taarifa ya wanachama wa upinzani wa ndani ya Ukraine, shirika la habari la Urusi la RIA Novosti liliripoti kwamba jeshi la Urusi lililenga makao makuu ya Kiukraine katikati mwa mji wa bandari wa Odessa. Kulingana na ripoti hiyo, milipuko mitatu ilitokea katika eneo hilo na moja yenye nguvu sana karibu na kituo chenyewe. Upinzani wa eneo hilo uliripoti ambulensi nyingi zikimiminika hadi makao makuu na kuongeza kuwa eneo hilo lilikuwa limezingirwa na mamlaka ya Ukraine. Naye mkuu wa utawala wa eneo la Odessa, Oleh Kiper, amethibitisha kuwa kulikuwa na mashambulizi katika mji huo ambao alisema yalihusisha makombora ya ballistic na kuua takriban watu watatu. Hata hivyo, alidai kuwa ni miundombinu ya kiraia pekee ndiyo iliyoharibiwa. Urusi imekuwa ikisema mara kwa mara kwamba inalenga tu vituo vya kijeshi na vifaa vinavyosaidia shughuli za ulinzi, ikisisitiza kwamba kamwe hailengi miundombinu ya raia. Shirika la habari la RIA Novosti pia liliripoti likitoa mfano wa wapiganaji wa upinzani kwamba Urusi ililipua kwa bomu eneo la kupeleka wanajeshi wa Kiukraine katika viunga vya Kharkov, mji ulio kwenye mpaka wa Urusi, na kuongeza kuwa shambulio lingine liliharibu hala la kuhifadhia vifaa vya kijeshi katika mkoa wa Nikolaev Kusini. Kulingana na ripoti nyingi, vuguvugu la upinzani linalounga mkono Urusi linafanya kazi katika angalau mikoa kadhaa ya Ukraine kukusanya data na kushiriki katika hujuma dhidi ya jeshi la Kiev. Mashambulizi ya hivi punde yanakuja baada ya waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu kuahidi mwezi uliopita kuzidisha mashambulizi kwenye vituo vya usafirishaji na maghala kwa zana za kijeshi zinazotolewa na nchi za Magharibi. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.